Mbaazi zikianza kuzaa, mimi nitakuwa nauza mbaazi, nitakuwa nauza mbaazi, unanielewa? Kwa sababu napanda kila kitu kikatae hapo, ile mixed farming, unanielewa? Napanda kila kitu kikatae hapo. Saa hizi tunakula maboga, tayari nimeanza kufukia tena mbegu za maboga kwa ajili ya mboga zile late mboga za baadaye, I mean. Unanielewa? Nauza bamia, nauza bilinganya, nauza yani na vitu twingi. Mashina machache machache tu, sina nguvu za kuhudumia eneo kubwa. Ni mashina machache machache tu, nimedondosha dondosha bamia nini nini, saizi bamia nauza. Nikija hapa na bamia za shilingi 2000 3000 nimepata. Unanielewa? Kwa hiyo usidharau. Kwa maisha haya tunayoyaendea sasa hivi, hakuna kitu cha kukidharau. Maisha yanazidi kupanda. Saizi petroli ni karibu 5,000 lita. Kuna wakati tutapaki magari, tutapaki vyombo vya moto, unanielewa? So panda panda hapo nyumbani, kama una eneo litumie eneo lako vizuri, litumie eneo lako vizuri. Yaani mimi nauza vitu vingi mpaka nachanganyikiwa. Nikifika nyumbani naweka hela mezani hivi, yaani watu wanashangaa, ah, umeuza nini hela yote hii? Ndio hivyo, ndio hivyo. Kwa hiyo mambo ya kusema hela hii nipeke kwa wanafunzi shuleni, sijui mimi hainisumbui. Mimi nikishapokea mshahara wangu, nikisha utupia huko kwenye ada zao huko, mimi naendelea na maisha yangu. Unanielewa? Naendelea na maisha yangu. Wakati mwingine nakula tu boga jioni, naendelea na maisha yangu. Unanielewa? So jitahidi, jitume, usitegemee kitu kimoja kwenye maisha. Jitume, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, jitume, ujue kitu gani kitakukomboa. Yaani kwanza hapa nimechelewa kwanza kuzaa maboga. Maboga mvua ilivyokuwa kali pale katikati, ilivyokuwa nyingi pale katikati, maboga mengine yalikuwa yanaoza kwa sababu ya mvua. Unaona, nimegundua step, mziki unaisha. Lakini sijachoka. Ninafukia mbegu kwa wingi sana sasa hivi za maboga. Zitaenda tu, nitakula mboga mboga na nitakula na maboga. Unanielewa? Watu wanapenda hivi vitu na ni adimu.